Msafara huu kwa ajili hii. Na sasa ndo kama unavyoona sasa ni wananchi hawa ambao wako katika nje ya uwanja huu wa Pemba Airport. Wananchi ni wengi kama unavyokuwa unawashuhudia sasa hao, na tunatoka katika eneo hili la uwanja huu wa ndege sasa kuelekea kule Gombani. Haya bado ni maeneo ya airport, maeneo ya uwanja wa ndege. Wananchi hata kama hawatamuona lakini watashuhudia msafara wa kiongozi huyu kule ambapo tunampeleka, kwamba siku hii tulikuja kuhudhuria na sisi maziko haya na kutoa dua zetu. Na basi, ama mpenzi mtazamaji, hali ni ya utulivu, manake hali ni ya huzuni kutoka hapa, na ndio tunalitoka hili eneo la uwanja wa ndege, na gari unayoikuta basi baada ya hilo gari la wanajeshi ambalo baada ya king'ora ndio gari ambalo limebeba mwili wa Maalim. Naam. Sasa tupo katika maeneo ya, bado tuko katika maeneo ya maeneo sasa tuko katika eneo la Mvumoni hili hapa airport, eneo la Mvumoni, tunaelekea katika maeneo ya kule Mfikiwa, lakini sio Mfikiwa ile ambao wengine wengi wanaifahamu kwamba ile Mfikiwa yenye kukaa maaskari, ile ni Mfikiwa nyingine pembezoni hii, na kabla ya kuingia Mabaoni. Naam. Hapa napo pia wananchi nao wamekuja kushuhudia kile ambacho kinaendelea kwa sasa, wake kwa waume, na ndio wanashuhudia msafara huu sasa umeshatoka sasa katika eneo hili la uwanja wa ndege. Na sasa kutoka hapa hadi kule Gombani ni karibia kilomita 8 hivi, kutoka hapa hadi kule kilomita 8, ambapo tutaenda kumsalia. Naam, tuko katika eneo la Mfikiwa hapa ambao ni maeneo haya ya uwanja wa ndege
Na mtazamaji, na ni wenzetu hao kutoka huko visiwani Zanzibar katika safari ya mwisho ambayo pia tumekuwa nayo tangu tumeanza mwanzo wa matangazo haya ya moja kwa moja, ambapo hivi sasa tunapozungumza mwili wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad umekwisha kuwasili katika kisiwa cha Pemba, ambapo hapo tunaweza kusema kwamba ndio hatua ya mwisho ya safari yake ya mwisho Maalim Seif Sharif Hamad.
wa marehemu.
Na tunapozungumza hivi sasa mwili huo upo njiani sasa kutoka katika uwanja wa ndege wa Pemba uliopo katika wilaya ya Chake Chake, na sasa unaelekea katika wilaya ya Wete, ambako huko ndiko ambako shughuli nzima ya mwisho mwisho ama safari, hatua za mwisho mwisho za safari ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad zitafanyika, hususan katika uwanja ule wa Gombani, ambapo pia kutakuwa na dua maalum ambayo ni hatua za lazima ambazo ni muhimu, ambazo pia kwa ajili ya wananchi wa maeneo ambayo Maalim Seif yalikuwa ni maeneo yake, unaweza kusema kwamba eneo lake ambako mahali alipozaliwa, ambapo ndipo mahali atakapozikwa, ni dua hiyo lazima wananchi wa huko wakaifanye kwa mujibu wa miongozo ya Mwenyezi Mungu na miongozo ya dini ambayo pia Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni muumini na alikuwa ni mtu ambaye anaifuata sana hiyo dini. Kwa hiyo tunapozungumza hivi sasa mwili huo ndio safari inaendelea, na picha itakapotulia huko kutoka kwa wenzetu wa ZBC tutarejea moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba tunakuwa sambamba pamoja na hilo tukio na wewe unalipata Tangu mwanzo wake hadi mwisho wake itakapokuwa imefikia. Kumbuka nimekueleza hapo awali kwamba uwanja wa ndege wa Pemba ambapo ndipo mwili wa Maalim Seif umefika salama ukitokea katika kisiwa cha Unguja upo wilaya Chake Chake ambapo ni takribani kilomita 24 kutoka mpaka hapo Wete, hususan katika uwanja ule wa Gombani ambapo ndipo atakwenda kuswaliwa hiyo dua ambayo sasa itakuwa ni hatua ya hatua karibia ya mwisho kabisa kabla ya mwili wake kwenda kupumzishwa sasa baada ya hatua nzima ama safari ndefu hii ya kuaga mwili huu ambapo hakuna ambacho unaweza kusema kwa sababu hakukuwa na namna ya kuweza kuondoa namna ambavyo kila mmoja ameendelea kuguswa na msiba huu, kama ambavyo tumeshuhudia watu walivyopokea, watu ambavyo wamekuwa wakizungumza, watu ambavyo wamejitokeza katika hatua mbalimbali za msiba huu wa Maalim Seif, hususan katika dakika hizi za mwisho ambapo mwili wake sasa umepita katika hatua kadhaa kuelekea katika safari yake ile ya mwisho kwa maana ya kuzikwa Maalim Seif huyu ambaye tunamzungumza hivi leo, ambaye tunaendelea kusherehekea maisha yake, wakati huo tunaendelea kuomboleza kifo chake. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo tunaweza tukasema kwamba ndilo ambalo leo limeweza kutufanya tuendelee kuwa pamoja na wewe katika matangazo haya ya moja kwa moja. Labda nikwambie tu kwamba Maalim Seif huyu huyu ambaye safari hii tumezungumza mchango wake kwa taifa la Tanzania kama Jamhuri ya Muungano, lakini tukazungumza kwa upande wa maendeleo ya Zanzibar. Unapozungumza Zanzibar bila kumtaja Maalim Seif, kuna kitu ambacho lazima utakuwa hujakizungumza. Lakini unapotaja Zanzibar, Maalim Seif ni lazima utamtaja pamoja na viongozi wengine wa kiserikali wa kule Zanzibar. Lakini unapozungumza Maalim Seif, asili yake ndio huko Pemba ambako sasa safari amekwisha kufika na tayari watu wamekwisha kuzungumza mengi, na katika kwa nyakati tofauti tumekuwa tukimshuhudia Maalim Seif huyu ambaye tunamzungumza hivi leo akizuru katika eneo hilo la Pemba ambapo ndipo